Mwanajeshi mmoja wa jeshi la Marekani amekamatwa kwa madai ya kuvujisha siri kuhusu mizinga ya Abraham kwa jeshi la Urusi ili kupata uraia wa Urusi, idara ya sheria ya taifa hilo imesema katika taarifa yake. Toka mwaka 2023 Marekani ilituma vifaru 31 vya Abraham kwa jeshi la Ukraine ili kuzidisha nguvu zake za kupambana na uvamizi wa Urusi. Kwa mujibu wa taarifa, Taylor Adam Lee mwenye umri wa miaka 22, mwanajeshi anayefanya kazi katika kituo cha Fort Bliss huko Texas, alishtakiwa kwa jaribio la kusambaza habari za ulinzi wa taifa kwa adui wa kigeni, ambayo ni pamoja na maelezo ya kiufundi na udhaifu wa silaha kubwa za vita za Marekani. Lee ambaye ana kibali cha kufikia siri za juu na nyeti zaidi katika jeshi la Marekani anadaiwa kutuma nyaraka hizo mtandaoni mnamo mwezi Juni. Waendesha mashtaka wanadai Lee alikutana mwezi Julai na mtu ambaye anadaiwa kuwa mwakilishi wa serikali ya Moscow, ambapo inadaiwa alitoa kadi iliyokuwa na data ya kiufundi kwenye tanki la vifaru vya Abraham na magari mengine ya kivita yaliyotolewa kwa Ukraine. Mpaka sasa serikali ya Urusi haijasema chochote kuhusiana na madai hayo. Tuendelee kubakia huko nchini Marekani ambapo ikulu ya Marekani White House imesema itaweka ushuru wa ziada wa asilimia 25 kwa bidhaa za India kama sehemu ya kuminya taifa hilo na hatua zake za kununua mafuta ya Urusi. Hatua hiyo ingefikisha ushuru wa asilimia 50 wa moja kwa moja kwa washirika wakuu wa Marekani. Rais Trump hapo awali ameishutumu New Delhi kwa kufadhili mzozo wa Ukraine kupitia ununuzi wa mafuta kutoka Urusi na kuahidi kuliadhibu taifa hilo la Asia Kusini kutokana na uhusiano wake wa kiulinzi na biashara na Moscow. Nimegundua kuwa serikali ya India kwa sasa inaagiza moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja mafuta ya shirikisho la Urusi, Bwana Trump alisema katika agizo lake lililochapwa na ikulu ya White House siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa waraka huo, ushuru huo utaanza kutumika siku 21 tangu kuchapishwa kwake, yaani mwishoni mwa mwezi Agasti. Wizara ya mambo ya kigeni ya India imeshutumu hatua hiyo na kuiita isiyokuwa na haki, isiyo na sababu na isiyo na maana. Biashara ya India na Urusi inategemeana mambo ya soko na inalenga kuhakikisha usalama wa nishati ya taifa, ilisema New Delhi na kuongeza, New Delhi itachukua hatua zote muhimu kulinda maslahi yake ya kitaifa, taarifa hiyo ilionya. Wiki iliyopita Bwana Trump alikosoa uhusiano wa kiuchumi wa India na Urusi. Moscow na New Delhi zinaweza kushusha uchumi wao uliokufa kwa yote ninayojali, aliandika katika chapisho kwenye ukurasa wake, akidai kwamba Marekani ilikuwa ikifanya biashara ndogo sana na India tofauti na India ilivyokuwa ikifanya biashara kubwa na Urusi. Katika kujibu vitisho vya Marekani vya kuweka vikwazo vya pili kwa washirika wa kibiashara wa Urusi, ikiwa ni pamoja na India, China na Brazil, Urusi imesema kwamba inaamini nchi huru zinapaswa kuwa na haki ya kuchagua washirika wao wa kibiashara na pia kuamua kwa uhuru ni njia gani za ushirikiano zinazofaa kwa maslahi yao ya kitaifa. Na tukibakia hapo hapo kwenye vikwazo vya Marekani, Washington imesema inaweza kuiwekea Beijing vikwazo vipya kama sehemu ya juhudi pana za kuadhibu nchi zinazofanya biashara na Urusi. Katika mkutano na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Rais Trump aliulizwa ikiwa ana mpango wa kuongeza ushuru wa ziada kwa Urusi na akajibu, inaweza kutokea, inategemeana na jinsi ambavyo tutaona. New Delhi na Beijing ni waagizaji wakubwa wa mafuta ya Urusi na wote wameahidi kutetea maslahi yao ya kiuchumi licha ya ushuru mpya ambao Marekani imetangaza. Beijing imeapa wiki iliyopita kuhakikisha usambazaji wake wa nishati kwa njia zinazohakikisha maslahi yake unaendelea, ikisema vita vya ushuru havina mshindi. Kupitia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China, ushuru wa Marekani kwa bidhaa za China kwa sasa umefika asilimia 30 baada ya mzozo mkubwa wa kibiashara mapema mwaka huu. Mwezi Aprili, Trump alianzisha vita vya kibiashara na Beijing ambavyo vilisukuma ushuru wa hadi asilimia 145, na katika kujibu ushuru huo, Beijing ilitoza bidhaa za Marekani ushuru wa asilimia 125. Mataifa hayo mawili yenye nguvu zaidi yalifikia mapatano ya kibiashara mwezi Mei, lakini usitishaji huo wa muda unatarajiwa kuisha Jumanne ijayo. Mazungumzo ya kibiashara kati ya Marekani na China nchini Uswizi wiki iliyopita yaliwaona wote wawili wakikubaliana kufanya kazi katika kuongeza muda wa usitishaji ushuru, lakini hawakufikia makubaliano yoyote ya mwisho. Haya ni matangazo ya Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha, Tanzania, na hii ni Arusha One Radio. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, mimi ni Awadh Rashid, twende pamoja mpaka tamati. Kwa sasa ni kupeleke kule nchini Iran ambapo mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Meja Jenerali Abdurrahman Musavi amezionya Israel na Marekani dhidi ya mashambulizi yoyote mapya dhidi ya nchi hiyo na kusema kuwa jibu la Iran litakuwa baya zaidi kuliko huko nyuma. Katika hotuba yake mjini Tehran katika siku ya kuadhimisha miaka 40 ya kuadhimisha siku 40 tangu kuuawa kwa askari kadhaa wa Iran katika vita vya siku 12 na Israel, Bwana Musavi alisema iwapo maadui watakusudia kuivamia na kuishambulia Tena nchi hii azizi, basi jibu letu mara hii litakuwa kali na tofauti zaidi kuliko hapo awali. Saa chache kabla matamshi hayo, rais wa Marekani Donald Trump alikuwa amesema kuwa Marekani itachukua hatua za kijeshi tena ikiwa Iran itarejesha mpango wake wa kurutubisha nyuklia na uranium ambayo ilikuwa imeshambuliwa kwa mabomu. Mkuu wa majeshi ya Iran aliwaambia viongozi wa Marekani kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ni mchochezi na anafanya unyama ili kujiokoa. Na wauliza watu wenye hekima wa Marekani na baadhi ya watu wa nchi za Magharibi, je, mnataka kutoa muhanga nchi zenu na mustakabali wenu kwa ajili ya Netanyahu? Bwana Musavi alisema kuwa Iran haitosubiri wala haitoruhusu Israel kufikia malengo yake ya kuzidi kujipanua kijiografia na kuleta ukosefu na utulivu katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Kwa sasa tuelekee nchini Urusi ambapo msaidizi katika ikulu ya Urusi Kremlin amesema kuwa rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin wamekubaliana kukutana katika siku zijazo. Hiyo inafuatia Trump kusema kulikuwa na nafasi nzuri na anaweza kukutana na wenzake wa Urusi na Ukraine pamoja tena ana kwa ana hivi karibuni ili kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Makataa ya Trump kwa Urusi kukubali kusitisha mapigano makali nchini Ukraine, la sivyo ikabiliwa na vikwazo vikali vya Washington, inamalizika kesho Ijumaa. Mkutano unaowezekana kati ya Trump na Putin unafuatia mjumbe wa Marekani Steve Witkoff kufanya mazungumzo marefu na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumatano. Taarifa hiyo inatupeleka sasa mpaka pembe ya Afrika kule nchini Sudani, ambapo jeshi la Sudan limetangaza kuwa limeshambulia ndege ya Umoja wa Falme za Kiarabu iliyobeba takriban mamluki 40 wa Colombia kwenye uwanja wa ndege wa Nyala huko Darfur Kusini. Kwa mujibu wa tovuti ya Sudani Tribune iliyoko Paris, shambulio hilo liliua watu wote waliokuwapo ndani ya ndege hiyo na kuharibu silaha zilizotakiwa kupelekwa kwa vikosi vya Rapid Support Force RSF. Televisheni inayoendeshwa na serikali ya Sudani pia ilitoa ripoti hiyo, lakini Umoja wa Falme za Kiarabu na RSF hawajasema chochote kufikia sasa. Serikali inayoongozwa na jeshi ya Sudan kwa muda mrefu imeshutumu Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuchukua silaha na kuzisafirisha kwa wapiganaji wa RSF. Mvutano umeongezeka wiki hii kufuatia ripoti ya gazeti la Silva Vacatia iliyohusisha Umoja wa Falme za Kiarabu na kuleta mamluki wa Colombia nchini Sudan. Ikijibu, Umoja wa Falme za Kiarabu ilisitisha safari zote za ndege kwenda na kutoka Sudan mnamo Agosti 6. Siku moja kabla, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Sudan ilirejelea tena madai kuwa Umoja wa Falme za Kiarabu ulikuwa ukiwapa silaha wapiganaji waasi wa RSF. Umoja wa Falme za Kiarabu hata hivyo umekanusha vikali madai hayo ambayo yametolewa. Hiyo ni taarifa msikilizaji kutoka pembe ya Afrika.